Cha Wiper ukanda wa Pwani hii leo kimeandaa mkutano jijini Mombasa. Kilele cha mkutano huu kikitarajiwa kutangazwa kwa kamati mpya ya uongozi wa Wiper eneo hilo na pia mustakabali wa chama hicho kwa sasa. Mtazamaji, tuungane na mwandishi wetu ambaye ni Quinto Wafula mubashara kutoka jiji la Mombasa, atupe taswira kamili ya ni kipi ambacho kinaendelea kupangwa kuhusiana na siasa hizi na chaguzi za mwaka 2027. Quinto Wafula, usukani kwako, tujuze.
Naam, shukran sufufu Joash Onsare, jinsi ambavyo umesema niko hapa jijini Mombasa na chama cha Wiper hii leo wameandaa mkutano. Kwa hiyo nitakuwa nazungumza tu na washikadau katika chama hiki kuweza kujua haswa lengo la mkutano huu umekuwa upi na vile vile maandalizi ni yepi ambayo wameweza kufanya siku hii ya leo. Labda uanze tu kwa jina utuambie, nitakushikia tu kipaza sauti.
Naitwa Dr. John Chamia, ninyi mwenyewe mwenyekiti wa Coast Province ya Wiper Democratic Party. Mkutano wa leo tulikuwa tumeita watu kuwahimiza ya kwamba Wiper wako wako tena, wakati huu Wiper iko tayari kuwa na party number one in Coast Province and for that kwa ujumla Kenya mzima.
Naam.
Kuna njia nyingi tumeweka, tumeanzisha. First, tumeanza mass recruitment throughout the Coast Province. After that, the phase two tutaingia what you call filling the posts of the party. And of course, all this we are doing it under leadership of our party leader, Honorable Kalonzo Musyoka.
Juzi tumeona your party leader akikutana na Edwin Simiyu, yule ambaye ni katibu wa ODM. Labda hiki kinamaanisha nini kwa chama cha Wiper?
Wiper sisi kama party milango yetu iko wazi kwa wote wana fikra kama zetu, policy zao ni kama zetu, na wala chama zingine kama ODM. ODM tumekuwa na shida hapa na pale, kwa hivyo tumekuwa na matatizo, lakini saa hii tumekutana tuangalie ni vipi tunaweza kuendelea kufanya kazi pamoja.
Naam, asante sana. Labda uanze tu kwa jina utuelezee chama cha Wiper maandalizi ni yapi katika mkoa huu wa Pwani.
Asante sana kwa jina, naitwa Francis Mulinge. Mimi ni chairman wa Wiper hapa Mombasa. Yangu ni kusema chama ya Wiper hapa Mombasa iko imara, iko imara kwa kila kabila. Chama ya Wiper ilikuwa na uongozi mbaya mbeleni. Saa hii ina uongozi ambaye haupendi pesa, unataka uongozi. Sisi tuko tayari kuunda Wiper na iwe ndio chama moja hapa Kenya. Tumeongea na Ngema na Ngema wame support Wiper, tutakuwa ni watu wa Wiper. Tumeongea na Wanjaluo wamekuwa ni watu wa Wiper. Tumeongea na Wambaluya wamekuwa watu wa Wiper. Tumeongea na Mijikenda, juzi tulikuwa kwa Makwele na tukaongea na Mijikenda, wamekubali kuwa Wiper. Kwa hivyo Wiper itakuwa very strong hapa Mombasa na Kenya mzima.
Aha.
Yes.
Naam, asante sana. Kwa hiyo Joash Onsare, hivyo ndivyo hali ilivyo. Chama cha Wiper kinaapa na kusema kwamba kiko imara na kiko tayari, wakisema kwamba wako tayari kuhakikisha kwamba wanaongeza umaarufu wa chama hicho katika mkoa huu wa Pwani na vile vile taifa zima, wakisema vile vile mipango ya kuungana na vyama vingine kwa ajili ya mwaka 2027 ni mpango ambayo itakuwa inaendelea ili kuhakikisha kwamba chama hiki kinatia fora na kuwa bora zaidi nchini. Kutoka jijini Mombasa, mimi ni Quinto Wafula, kwako studio.
Shukrani sana Quinto Wafula, ukitujia mubashara kutoka jiji la Mombasa kutupa taarifa hiyo kuhusiana na uongozi na usimamizi wa chama hicho katika ukanda wa Pwani. Mtazamaji, hivi sasa tuangazie taarifa.